Waandamanaji pamoja na viongozi huko Mombasa wanalaumu msimamo wa serikali kuhusu mswada wa fedha, wakisema ulisababisha machafuko. Wanashtumu Rais Wiliam Ruto pamoja na wandani wake kwa kutozingatia malalamishi ya Wakenya dhidi ya mswada huo wa fedha, huku wakitamaushwa na jinsi baadhi ya maafisa serikalini wanavyotumia pesa licha ya mahangaiko na hali ngumu ya maisha ya Wakenya wengi. Kevin Mutai kutoka Mombasa anaripoti kuwa baadhi ya wakazi pia wanatishia kuendelea na maandamano yao kesho kuishinikiza serikali kuangazia hali ngumu ya maisha na kutupilia mbali mswada huo wa fedha, japo tayari rais ametangaza kutupilia mbali.
Maandamano ya kupinga mswada wa fedha yalisababisha hasara na uharibifu wa mali ya mamilioni ya pesa, waandamanaji wakilenga majengo yenye idara za serikali kutoa ghadhabu yao. Walifika katika jumba la Bima Towers, eneo la Posta, wakateketeza ofisi za kaunti za idara ya biashara na ardhi. Ofisi ya usajili wa vyeti vya kuzaliwa pia haikusazwa. Je, ni nini ilisababisha hamaki hii miongoni mwa vijana?
The young generation right now, these are people ambao kwamba who know everything, wanaona kile ambacho kwamba kinaendelea. And I'm repeating again, those surrounding the president, you're not helping the president by being arrogant to these young people. Munaanza kuwakejeli, kuwadharau, kufanya maneno. Listen to them. There's nothing wrong in listening.
Baadhi ya waandamanaji wanaghadhabishwa na kile wanasema ni ukosefu wa maendeleo kutoka kwa serikali licha ya kuwa mamlakani kwa miaka miwili sasa. Vijana hao wanataja ufisadi na hata utumizi mbaya wa pesa za umma, pia wakilenga baadhi ya maafisa wanaoishi maisha ya kifahari huku Wakenya wakitaabika na hali ngumu ya maisha. Chungu zaidi ikiwa ni wabunge kupitisha mswada wa fedha.
Na ukiangalia sisi tulikasirika wapi? Hao wabunge wetu tuliwaambia tumekataa huu mswada wa finance bill, lakini wameenda bunge wanasema tumewatuma sisi wa Kenya tumekubali. La hasha, sisi hatukutuma wabunge waende wakubali huu mswada. Sisi tulikataa huku chini, na ndio maana tukashikwa na hamaiki, tukasema sisi tunakataa finance bill.
Waliwashtumu polisi kwa kutumia nguvu kuwadhibiti waandamanaji, tukio lililomlazimu gavana wa Mombasa kuingilia kati kwa kuandama baadhi ya maafisa hao.
Mimi nakuona vile vile unamfanya huyu kijana mpaka stop the car. Amri inatoka wasipite. Tunahurumiwa.
Mapambano hayo yalikuwa yanalenga kuingia ikulu Mombasa, vijana wakiwa na hasira kiasi cha kuwapiga mawe polisi karibu na makao makuu ya polisi mkoa wa Pwani.
Mswada wa fedha vijana walikuwa wanapigania walikuwa na maandamano ya amani, lakini kwa vile maafisa wa polisi walivyoingilia kati, ndiposa vijana wakapatwa na hasira.
Kadhalika, baadhi ya wakazi wa Mombasa wanasema hawakuridhishwa na hotuba yake rais hapo jana.
Kenya imechemka. Statement yake ya jana ilikuwa ni yeye atutulize sisi kama Wakenya, haijatutuliza sisi kama vijana. Tunasema Ruto, tunaomba sikia sauti ya Wakenya.
Jana Ruto alivyojitokeza, Ruto akatuita sisi ni terrorists. Kwa hivyo hata hakusema condolences to the families wenye walikuwa wamelose watu wao. Ruto alisema sisi ni criminals, ndio maana tunauliwa. Na maandamano yetu ilikuwa ni ya amani. Hiyo ni haki kweli?
It is high time someone tells the king where his clock is dirty. It is high time those who are close to the king need to be able to tell him that he needs to adjust his sitting position as well.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.